Ni mtu napenda ibada ambayo inaenda kule chini, na hii nataka kuwadhibitishia Watanzania kwamba tunapaswa kutenda mambo mema siku zote, na sisi tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa hai leo siku ya Pasaka. Nikasema labda iwe zamu ya watoto ambao ni wako mahabusu. Unajua hawa watoto hawajahukumiwa bado, wako mahabusu. Kwa hiyo hatuwezi kujua kwamba, yani hatuwezi kusema ni wakosaji, hawa ni watuhumiwa, lakini wana haki za msingi za watoto na wao za kutazamwa na wadau, wazazi. Kwa hiyo niliona tuandae chakula cha pamoja kwamba Pasaka yangu nile na hawa, na mnakumbuka tunafanya ibada hii kwa mujibu wa Biblia au na maandiko matakatifu kwamba Bwana Yesu anatualika kuishi na wanyonge wakati wote. Hawa ni wanyonge, ni sehemu ya wanyonge kwa sababu na wao wapo huku, ama kwa kupenda ama kwa kuto kupenda. Wanahitaji marekebisho ili warudi kwenye jamii ya kawaida. Na katika kurudi kwenye jamii ya kawaida tuna vitu vingi vya kufanya. Nimeona wanatoa elimu, serikali inatoa elimu kwa kupitia walimu. Ni vizuri, nimeona watoto wanafanya mitihani. Hii tu ni pongeza serikali kwa kujali hivi vituo. Ni moja ya vituo 6 ambavyo viko hapa Tanzania vya kujali watoto. Lakini niwapongeze wahudumu kwa sababu kufanya kazi na hawa watoto waliotoka kwenye matumbo tofauti na tabia tofauti ni kipaji cha hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi niwape pongezi kubwa sana walezi, afisa ustawi wa jamii na wenzako wote, pamoja na mchungaji na kamati yako. Watumieni salamu kwamba sisi tunawakumbuka, tunaendelea kuwakumbuka. Tunapata fursa kama hizi tunakuja kusali na nyinyi. Mmeeleza vitu vingi, lakini sikutaka mimi ni hivi kwa sababu ni kituo cha serikali hiki. Sisi wadau tunakuja kwa ajili ya kusapoti. Kazi ya mdau ni kusapoti. Mmenieleza kuhusu changamoto ya ofisi, mimi nimeichukua. Nafikiri nitaenda kuwasiliana na kamati, mtaniletea kwa sababu mmeniambia by surprise na sijapata hata BOQ, sina ile hitaji lenyewe ni nini. Kwa hiyo naweza nikagusa kitu ambacho nyinyi mnacho. Kwa hiyo na mimi mtakapopata fursa nzuri, mtaleta kimaandishi vizuri, mtaandika vizuri na mahitaji, na mimi na wenzangu tutakuja kuangalia ambacho Mungu ametujalia, tuone namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo hilo ndio wito wangu. Wito mwingine kwamba niwaombe Watanzania wote popote walipo wasiwachukulie hawa watoto kwamba ni wakosaji sana. Hapana. Mtoto anavyokuwa anakuwa na tabia nyingi. Kwa hiyo inawezekana moja tabia iliyojionyesha ni hii, anahitaji marekebisho kama serikali inavyofanya kuwarekebisha. Kwa hiyo niwaombe kama taasisi, mimi natoka kwenye taasisi za elimu, tunawiwa sisi kama Patrick Mission au taasisi zetu za kina Jordan, za kina nani, tunawiwa sana na hawa watoto kwa sababu hawa ndio hawa ambao tunasema tunalea watoto wanaokuwa hawawezekani wakawezekana. Kwa hiyo endeleeni kualika wataalamu mbalimbali, na changamoto nyingine ambayo mnaweza mkaichukua ni kwamba tafuteni watu wa saikolojia wawaongoze hawa watoto vizuri ili waje kuwa Watanzania wazuri baadaye. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania kwamba hawa watoto wakirudi mtaani wawapokee. Nimefurahishwa na namna ambavyo wanafanya kazi, wanalima. Ndio huko mtaani wengine hawalimi. Kwa hiyo inawezekana huku wakati fulani ni kama sehemu ya kujifunza maisha ya ukweli kuliko huko mtaani. Kwa hiyo wao watoto waliopo hapa niwape mwongozo kwamba siku zote changamoto ndio chanzo cha mafanikio. Kwa wao wamepata changamoto hii leo, wakitoka hapa wamejifunza vitu vingi, wataenda kuvitumia huko mtaani kuwa raia wema, na wataendelea kuwasihi watoto wengine wasitende makosa kama haya ambao wao wameona wameyatenda kwa namna moja au nyingine. Otherwise niwatakie Pasaka njema watoto wote na kila laheri, na sisi tule kwa pamoja na watoto.
Leo waliokuja kututembelea hapa, Mungu awabariki sana, na nawakaribisha tena siku nyingine, sio tu siku za sikukuu mje kuwatembelea watoto, mje mwape neno la Mungu kuwasaidia na kuwapa faraja pia. Maana hawa watoto sio kwamba wametenda makosa, wengine wamesingiziwa, wengine wametenda kweli makosa, lakini wanapokuja hapa tunakaa tunawarekebisha tabia, tunawapa ushauri na saa pia tunawapa mafunzo mbalimbali ili wakitoka hapa wakienda kwenye jamii wasiweze tena kutenda makosa. Pia Ofisi kama kituo kama kituo, kwa mtoto ambaye anajitambua, huwa mara nyingi tunamtafutia mdau, tunampeleka kwenye shule za ufundi. Na bahati nzuri tumeshapata kama tuna watoto kama 6 ambao walienda, wawili walihitimu chuo cha ufundi, wanne wanaendelea, japokuwa wawili wametoka, wawili ndio tuko nao mpaka dakika hii.
Mawasiliano ni maendeleo. Mawasiliano ni nguvu. Mimi kama mtumishi wa Mungu, Mungu alipogundua watu wamewasiliana wakaafikiana kufanya kitu cha maana, akakata mawasiliano wakatawanyika. Sasa tukiwasiliana tutakuwa vizuri. Tunatafuta Mwaselela kwa sababu ya mawasiliano hayo. Tuungane pamoja. Mwaselela tunamhitaji kwa sababu amejitambulisha kama Mtanzania. Tunatafuta na Watanzania wengine watakaojitambua. Mimi unayenisimama hapa na wanakamati wenzangu wana majukumu yanayojitambua. Tunasaidia watoto pale walipo. Mimi unayeniona njoo ili nikuoneshe watoto ambao wanasoma mahali pengine. Kwa sababu hiyo tunataka kusema Mwaselela amejitambulisha, amejitambua, ana jukumu.
Neno la shukrani kwa mdau Mwaselela.
Tunamshukuru sana Mwaselela, tunamshukuru sana na Watanzania wengine na ninyi mliokuja, sio peke yake, asingeweza kufanikiwa bila ninyi. Namshukuru manager ambaye pia ameruhusu tukio hili litendeke kwake, na wale waliopika na watoto wetu walioko mahali hapa, wengi wametoka wamekuwa vijana vizuri kwa kuwalea. Mungu akubariki sana.